Producer Bad Beijing.
Nani ameendaje?
Think I'm known, turn on the wall, mini
Father figure ni mzazi.
Yeah man.
Unaona? Wewe ni mzazi. Hivyo tu.
Yeah man.
Haina story mingi, ni uzazi tu.
Wewe ni Gen Z.
Yani bado mimi ni Gen Z. Mimi yani
Unaona nasi mchana?
Ni El Sonado ama ni El Sanda?
El Sonado. Ama
Mr. King, Mr. King, Mr. King, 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 King. Mr. King, Mr. King, Mr. King, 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 King. It's early in the morning na crew ishafika. 1 2 3 my DJ kwenye speaker. Sound iko
Yao ni aje mazee kwenye street, kwenye ma rampage, kwenye ma chiki chiki chiki, kwenye kama street hapa hivi kiasi mzee. Leo tunachila hapa na 4K bro. King number 8, Roof on Fire is a brand new tune mazee. Make sure mazee pia umechungulia chungulia kwenye YouTube channel za mamorio wetu, si ndio? Let's support Dagoretti artist. Mtaani TV the big time. Leo nimetulia na wasanii wangu wa Vungu. So big up yourself anytime. Come tuende hivi. Kama kawa, kama dawa ni Mtaani TV. Vile si udu kwenye chiki. Kwanza tiseti hapo hivi kwa mbosho itenje ya mia hapa kwanza. Kibanja hapa hivi na wasanii kama kano kushoma King number 8 yuko ndani ya Keja. Leo tuko kwenye street, leo tuko stage, leo tuko studio leo. Leo tunataka vibe tu hapa hivi mtaani kwenye kabisa katamu hapa hivi mzee. Kwenye ma oh, si unajua? Niko na jeshi yangu ya Vungu hapa. Wacha tuanzie tu hapo mzee, intro tu teketeke, alafu big up jeshi hapo tukisonga mzingi.
Check pin hapo 4K Bros bana. Yeah.
Dris_KE Westside hapo hapo.
Wagwan 4K bro bado.
4K Bros bado.
Wewe waga mshy usimine.
Yeah.
Shy boy.
It's your boy Mr. King, ukipenda King King. Yeah man, it is what it is. Au sio?
Yeah man, big up yourself each and every time.
Yeah man.
Leo tunabonga story ya finance bill imekuwa ni ngori. Na niko na wasanii hapa chini ya maji nataka kusikia. Yao ni gani?
Finance.
Finance bill 4K bro. Ni aje talk on behalf of finance bill.
Oh,
Kwa wasanii, on behalf of wasanii.
tusiongelee usanii leo, tuongelee finance bill.
Wacha bado ama you affect kwa wasanii?
Ina affect
King King.
Ina affect.
side ya creative. Ndio nasema, unajua
Yeah man, kiaje? Yeah man.
Uko mbali.
sasa ukisema wasanii, wasanii ni sauti yenye
Tulia hapa.
Kuja karibu.
Bana.
inaweza sikika kwa ground. So si mi I personally kama Dris 4K Bros nasema finance bill hapana, kwa sababu inaumiza kila msee. Kama msanii bado tunaangalia mambo na ango zote. Wacha msee akifanya kitu ikiwa iko poa, acha tuseme iko poa. Kama haiko fiti tuseme iko fiti.
Yeah man.
Hivyo ni mimi hiyo tu.
So Idris, wewe mwenyewe kwanza umesoma finance bill yenyewe ama unabonga tu labda una rada?
Mi nimesoma finance bill si yote.
Yote.
Jana nilikuwa na chambua chambua na nikaona yenyewe kuna design tu yenyewe. Unajua sasa hii gava unaweza shindwa kama bado kuna vitu inaona, kwa sababu ya ukiangalia vitu zenye zinaongezwa. Unajua sana mimi nilikuwa naangalia vitu main main, nikaona vitu kama nasikia sijui sukari, sijui mkate.
Wewe ni Mluya. Mbona unaenda tu kwa shughuli na mkate na
Masai. Unajua ni kuangalia hiyo kitu ndo ukiweza, wasi wengi wanatumia sukari Kenya, hadi vitu zenye unanunua sijui kama siku inaweza isha kama hujakula kitu yenye imetengenezwa na sukari in one way ama the other.
Yeah man.
So unapata design yenyewe akiongezea ati vitu kama mkate, unaona hiyo ni kitu sana sana inakuliwangwa ni wanafunzi mashule. Utapata wasi wengi hawataweza kuafford kubuy hiyo mkate, unaona?
Yeah man.
Na wakishindwa kuafford hiyo kubuy hiyo mkate, kampuni itapunguza ile kama walikuwa wanatengeneza tuseme kama vitu kama 1000, utapata sasa imereduce juu bado wasee wanunui sana, wametengeneza kama 500.
Yeah man.
Wakitengeneza 500 utapata kuna ile design yenyewe. Kuna si walikuwa wanatengeneza 1000, kumaanisha bado walikuwa na wasee wengi kwa kazi. So kuna wasee fulani utasikia wamechujwa kwa hiyo kazi. Hiyo si ni namba moja, washapoteza hiyo kazi. Namba 2, kampuni haitakuwa na ile do yenye ilikuwa inaokota. Itaenda hivyo ikiwa imepunguza wasee, ikipunguza punguza, utapata mwisho mwisho kampuni imebakisha tu manager tu peke yake na imefungwa, unaona? So na bado kuna design ina affect, effect zake ni big.
Yeah man.
So hiyo ndo mimi yangu, hiyo ndo kitu yangu reasonable.
Kwenye society in general pale hivyo, si ndio? Yeah man.
Kwa nini nasema
Ngori, si ndio? Wanisa hapo hivyo mazee, tukichapiana kabaridi pia mazee, keep your comment coming through hapo hivyo kwa fiti mazee, finance bill. Wewe kama mwananchi pale mtaani pia imekuaffect aje ndio unajua mzee. Mzing, Shy Boy ni aje?
Imelearn. Unajua, yes, maparo wetu, yes, wamepigana, unaona, but ukiangalia venye Gen Z imekam, hadi niko sure like hao wasee wameshtuka. Anaweza sema ni kitu poa. Yeah.
Yeah man.
Nasema ni kitu poa. At least the society ina learn pia. Unaona? 'Cause life, it's all about learning. Tuna learn tu, ndo maana
Kabisa.
Peace. Tuna learn tu mdonye mdonye, si ndio?
tuna learn.
Big up King number 8. Well, take on as an artist, take on story ya finance bill.
Yeah man.
Kama msanii ila ku affect ama iko affect na kama ina ku affect aje kama artist?
Ina affect sana na ina affect pia bado, unajua. That's all chiki wasanii wengi walikam kwa streets. Wasee walijitokeza yani. Kwa ajili sasa hata ijaanza ku affect bado. So history unapata ikipass itakuwa ina affect wasanii sana. For example, mtu kama mimi sasa unaona. Nikitoa ngoma saa hizi pige kama 200,000 views, which means hiyo pesa yangu kidogo nikienda kuikula kama tena hiyo 50 Gs nimetumiwa, Ruto anaenda kuchukua kama 20K juu ya hiyo do. Mimi napata kidhati, which means hata msee hakunisaidia hata kuimba hiyo ngoma, hakunisaidia hata kuandika. So ina affect hiyo design na stories zingine pia, sector za usanii, za performance nini bado ime affect. So mimi naweza sema tu manzee, hii generation imekam saa hizi, yani which is us, we are the Gen Zs.
Bana.
I gotta say this manzee,
Yeah man, ila kwa iko fiti.
hatutakubali kitu kama hiyo, kwa pia mimi manzee, mimi ni content creator, mimi ni msanii. Nataka hii manzee biz yangu nitakuja inisaidie watoi wangu. Sasa niko na maboi wawili, hakuna kazi Kenya, hakuna kazi Kenya. Sasa mimi nashindwa, mbona msee akuje katikati ya kwa hii business yangu?
Nasikia ni figure father.
Figure father for real manzee, ni ukweli.
Na bado kama mzazi.
Yeah man. Figure father uka. Alafu kwa historia ya finance bill tunadai aje?
Hiyo tume reject, hiyo tume reject na tume cancel.
Reject au sio?